Gari ya mnyama Simba tayari inawasili hapa kwenye dimba hili la Tanzanite, dimba hili la Tanzanite Kwaraa mkoani Manyara hapa Babati. Ni gari lililobeba baadhi ya staff wa Simba Sports, lakini pia wachezaji wa mnyama, ikiwa ni kujiandaa na mazoezi ya mchezo wao wa kesho dhidi ya Fountain Gate FC. Gari hilo limewasili na hivi ndivyo ambavyo mnyama amewasili hapa kwenye uwanja huu wa Tanzanite Kwaraa Babati hapa mkoani Manyara, na unatazama nje hapa hali ilivyo, baadhi ya shughuli zikiwa zimepamba moto. Pamechangamka Babati, pamoja na kwamba ni mji mdogo, lakini hivyo ndivyo hali ilivyo, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunakuletea kila tukio kuelekea mchezo huo. Naam, haya ni mazoezi ambayo yanaendelea hapa kwenye uwanja huu wa CCM Kwaraa, na hivi ndivyo ambavyo ilikuwa ikiendelea kwa muda wote, na sisi tulikuwa hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunakuletea updates za matukio yote mchezo wa Simba dhidi ya Fountain Gate FC. Mimi naitwa Rashid Kasim Kajenjere TV na kusina kukumbusha usisahau kusubscribe, lakini uendelee kubaki nasi kwenye mitandao yetu ya YouTube kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunakuletea tukio zima, hasa mchezo wa kesho, na dakika 90 ndizo zitakazoamua nani ameondoka na zile alama tatu, dakika 90 za maamuzi kati ya wenyeji Fountain Gate dhidi ya mnyama Simba Sports Club. Anayekupa picha nzuri sana nyuma kamera anaitwa Jacob Nguno, mimi ni Rashid Kasim. Kikiwa kina train ama wakiwa wanafanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea mchezo wao wa kesho dhidi ya Fountain Gate Football Club, kikosi ambacho kimesheheni wachezaji wote muhimu wa kikosi cha kwanza wakiongozwa na safu ya ulinzi kwa maana ya kwamba golikipa ni Musa Kamara, lakini akisaidiwa na Ali Salim, lakini yupo golikipa nambari 3, wachezaji wakiwa na train. Mwendelezo wa ligi kuu NBC ya Tanzania bara, mchezo ambao utachezwa kesho kwenye dimba hili la Tanzanite Kwaraa hapa mkoani Manyara. Hivyo ndivyo ambavyo kikosi kinaendelea kutrain, timu nzima ya wachezaji. Nadhani utakuwa umeona wachezaji wote wa mnyama. Kikosi hicho unaona wachezaji wote, yuko striker Leonel Ateba, unamuona Baba Esther, Shomari Kapombe, Fabrice Luamba Ngoma, Shemalon Fondo, yupo Abdulrazak Hamza, Steven Desse Mukwala, Valentin Nouma, Agostino Kejefa, yupo Chamou Karaboue, yupo Elie Mpanzu, Ladack Chasambi, Valentin Nouma, lakini pia yupo kiungo Yusuf Ali Kagoma, Muzamiru Yasin, Valentine Mashaka, yupo pia Deborah Fernandez Mavambo. Hicho ni kikosi cha mnyama kikiwa kinaendelea na mazoezi yao hapa kwenye uwanja huu wa Tanzanite Kwaraa. Mimi naitwa Rashid Kasim, mtu ambaye anakupa picha nzuri sana ama ambaye anafanikisha lote hili ni Jacob Nguno, yuko nyuma ya kamera kuhakikisha nakuletea matukio yote, na imebidi tusafiri tu mamia ya kilomita kutoka jijini Dar es Salaam. Timu ikapitia Tabora ambako walicheza dhidi ya Tabora United wakapata ushindi mnono na magoli 3, lakini hii ni session ya kwanza ya mazoezi kwenye uwanja huu wa Tanzanite Kwaraa. Baadhi ya wachezaji hawa mnyama wakiendelea, yupo Edwin Shazbalua, lakini Ladack Chasambi huyo hapo, nimemuona Jean Charles wa Ya hicho ni kikosi cha mnyama, mastaa wote, hakuna mchezaji ambaye amekosekana kwenye kikosi hiki. Lakini yupo SGR Budo Mutale, Joshua Budo Mutale SGR. Maandalizi haya ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Fountain Gate. Fountain Gate advantage yao ni kwa sababu wako kwenye uwanja wa nyumbani. Lakini utofauti kati ya Fountain Gate na Simba ni kwamba Simba anaongoza ligi, Fountain Gate yuko nafasi ya sita kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC ya Tanzania bara. Huo ndio tofauti kati ya mnyama Simba dhidi ya Fountain Gate. Lakini pia bila kusahau moja kati ya mwendelezo mzuri sana kwa Simba ama performance ya hali ya juu ambayo imekuwepo consistency ni uwepo wa mwendelezo wa kupata matokeo, lakini pia hawaruhusu sana magoli. Itakumbukwa waliruhusu goli kwenye mchezo dhidi ya Yanga na ndio walipoteza mchezo pekee, hawakupoteza tena Simba. Lakini walipata sare ya magoli 2-2 dhidi ya Wanamangush Coastal Union. Nakumbuka pia Pinpin Musa Kamara aliruhusu wavu wake kuguswa, ilikuwa ni mkoani Kagera dhidi ya Kagera Sukari, mchezo ambao aliruhusu magoli ulimalizika kwa magoli 5-2, Simba kushinda magoli 5, Kagera mawili moja, kwa maana ya Musa Kamara ambaye anasaidiwa na Ali Salim, wakiendelea kujifua kuwakabili wachezaji wa Fountain Gate FC kesho kwenye dimba hili hili la Kwaraa, Tanzanite Kwaraa mkoani Manyara Babati hapa. Mazoezi haya yakiwa yanaendelea, wachezaji wakiendelea kujifua kwenye dimba hili la Tanzanite Kwaraa. Kikosi chote kama nilivyokuwa nimekutajia awali, kikosi chote kimesheheni, lakini usimamizi uko chini ya kocha msaidizi Suleiman Matola, ndiye ambaye anasimamia kikosi hiki cha mazoezi jioni hii. Lakini nadhani unatazama kikosi chote hicho, mastaa wote wa mnyama Simba.
Say hi to my guy.
Go side on. Face one way. Use your arm. Other side. Side.
Bana, iko ni kikosi cha mnyama kikiwa tayari kimewasili hapa kwenye uwanja huu wa Fountain Gate FC, inaitwa Tanzanite Kwaraa Babati hapa mkoani Manyara. Na hii ni kujiandaa na mchezo wao wa kesho dhidi ya Fountain Gate Football Club, mchezo ambao utafanyika hapa majira ya saa 10. Au ni wachezaji wa Simba wakiwa wameongozwa na timu nzima ya benchi la ufundi ama technical staff, na hapo ni wakati wa dua kabla ya kuanza mazoezi moja kwa moja mchezo kesho wa mnyama Simba.